Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka, hii ni Winner Media. Asante kama utakuwa tayari umeshabonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video yako hii. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuweza kupata taarifa zetu za michezo punde tu tunapoziweka katika chaneli yako hii ya Winner Media. Ila kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kuitazama chaneli yako hii ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi tena kemkem. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, kitu rahisi kabisa ambacho unapaswa kufanya wewe ni kubonyeza neno subscribe na alama kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe mdau wangu wa soka kuweza kupata taarifa zetu za michezo moja kwa moja pasipo kusachi sehemu yoyote ile. Fanya hivyo sasa mdau wangu wa soka ili wa kwanza kabisa kujipatia taarifa za michezo popote ulipo hapa duniani. Unafahamu ubora wa Simba Sports Club, mabingwa hawa mara 4 mfululizo na bado wana nafasi nzuri kabisa kuweza kuchukua mara 5. Mabingwa hawa wapya wa Mapinduzi, washiriki pekee wa kimataifa ambao wanawakilisha nchi hii ya Tanzania. Sasa unaambiwa Simba Sports Club wakiwa chini ya kocha wao Pablo Franco wamekuwa hawana msimu mzuri kwa siku hizi za usoni, japo wameweza kuchukua ubingwa wa Mapinduzi. Sasa unaambiwa uongozi wa Simba Sports Club leo umeweza kutangaza rasmi kuweza kuachana na kocha wao Pablo kutokana na matokeo mabovu wanaoendelea kuyapata. Juzi tu wametoka kupoteza dhidi ya Mbeya City na leo hii wameweza kutoa suluhu dhidi ya Mtibwa Sugar. Sasa kitendo hicho kimeweza kuwakasirisha uongozi wa Simba Sports Club kutokana na wapinzani wao, hapa si wengine nazungumzia Young African, kuweza kufanya vizuri na kutokuwa na kupoteza mchezo wote. Unaambiwa timu ya soka ya Simba Sports Club kutokana na kitendo hicho cha Simba kuwa na msimu mbovu na kocha kutoridhishwa na kiwango chao, basi uongozi wa Simba Sports Club umeweza kuachana rasmi na Pablo Franco Martinez. Lakini sio kocha wa kwanza kuachana nao Simba Sports Club tangu msimu huu uanze. Huyu ni kocha wa pili, maana kocha wa kwanza kabisa kuweza kuachana nao hapa si mwingine, tunamzungumzia Didier Gomes. Simba Sports Club kwa sasa wamekuwa hawana msimu mzuri, kwani waliweza kuachana na Didier Gomes kutokana na matokeo mabovu wanaoyapata dhidi ya wapinzani wao. Lakini leo pia wameweza kusitisha mkataba wao na kocha huyu ambaye inasemekana alitokea katika klabu kubwa kabisa hapa duniani. Ameshapitia katika klabu ya Real Madrid kama kocha msaidizi. Sasa alitua katika klabu ya soka Simba Sports Club kuweza kuziba pengo la Didier Gomes, lakini mpaka sasa imeonekana pengo hilo halijazibika na uongozi wa Simba Sports Club rasmi umetangaza kuweza kuachana na kocha huyo na kwenda kutafuta kandarasi ya kocha mwingine, kwa sababu timu ya soka Simba Sports Club malengo yao yalikuwa ni kucheza kimataifa na kuweza kuchukua ubingwa wa hapa ligi kuu hapa nchini Tanzania. Sasa kutokana na mwenendo mbovu ambao unaendelea mpaka hivi sasa, timu ya soka Simba Sports Club wameamua kuweza kuachana na kocha wao huyo na kwenda kutafuta kocha mwingine. Kitendo kinachopelekea Simba Sports Club kuweza kuachana na kocha hao si kingine ni kutokana na matokeo mabovu wanaoyapata dhidi ya wapinzani wao, na huku wapinzani wao wa karibu kabisa, hapa nazungumzia Young African, kuonekana kuwa timu nzuri ambayo mpaka sasa hawajapoteza mchezo wowote ule. Sasa kitendo hicho kimeweza kuwakera uongozi wa Simba Sports Club na kuweza kuamua rasmi kuachana na kocha wao Pablo na kuiacha timu hiyo ili waweze kutafuta kocha mwingine ambaye ataweza kuifikisha timu ya soka Simba Sports Club kwenye malengo yao. Maana unaambiwa Simba Sports Club mpaka sasa wamekuwa hawana msimu mzuri, japokuwa wameweza kuchukua ubingwa wa Mapinduzi, lakini kikosi kimekuwa hakionyeshi mchezo mzuri, hakionyeshi ushindani hasa katika safu ya ushambuliaji. Kitendo hicho kimeweza kuwakera uongozi wa Simba Sports Club na kuweza kuamua kuachana na kocha wao. Sasa unaambiwa Simba Sports Club wameachana rasmi na kocha wao Pablo kutokana na matokeo mabovu. Kama unavyojua, leo Simba Sports Club wameweza kusuruhu dhidi ya Mtibwa na kufanya pengo la Simba dhidi ya Young African kuongezeka, maana mpaka sasa Simba Sports Club wana alama 25 na Young African wakiwa na alama 32, nyuma ya pointi 7. Sasa kitendo hicho kimeweza kuwakera uongozi wa Simba Sports Club na kuwaza kutaka kuachana kabisa na kocha PABRO na kutafuta kocha mwingine. Hiyo ndio story ambayo imekick leo. Ulikuwa na mimi Prince Mtiala na hii